Ikifika jioni, mmoja ako na 8,000, ingine 10,000. Ile ingine wanatuma nyumbani, wanabaki na 1,000 ya kukula. Ni watu wetu ni wazuri, wanatuma pesa nyumbani. Wale walikuwa na madeni wamelipa, wako pale. Huyu Ruto anafikiria ni mwerevu sana, alidanganya watu na Biblia, anafikiria wako tu pale walikuwa. Hao watu walichanuka kitambo. Ametuma gari la moshi, haijaonekana hapo 45 years, imefika. Watu wa Mkaroo wamesema sawa sawa. Mekaakaa kila nyumba, ile transformer iliwekwa mbele, amesema toa ya mbele, si tulimaliza uchaguzi, peleka Olkalou. Sasa imefika transformer, matangi ya maji imefika, mifereji imefika, barabara imeanza kulimwa pale. Amekaa amesema hii watu ya Kalau tuwasaidie na meli. Sasa ameambiwa pale, unajua hakuna ocean. Sasa hii meli, asema hapana, ndio hii watu waingie box, tafuta meli mbili, tafuta damu moja kidogo hapo, peleke meli. Hiyo meli hakuna samaki, hakuna chochote, damu meli imefika. Nasema hii akina mama ya huko, kila mtu tafutia mtungi ya gas kwake. Kina mama yote wamepewa mtungi ya gas. Anaona wagari wanasema DCP, anasema hapana, tafuta mattress, pea kila boma. Ile ilikuwa pelekea wagonjwa pale JM Hospital, wagonjwa wanalala chini, mattress imepelekewa watu ya Kalau. Anauliza wanasemaje? Anaambiwa bado wagali wako na maneno hii wa Kikuyu. Sema basi, sitafute viatu upelekee wa mama na watoto. Viatu imetafutwa imepelekwa Olkalou. Akina mama wamejaribu, na akina mama ni wakali. Akipatiwa saizi kama tano ajaribu yake, anachukua yote, anasema kitu ikija kwa nyumba yangu hawezi toka. Viatu imejaa. Wamekaa kina mama anasema na saa hatuna saa, tutachelewa kwenda kupiga kura. Tafutia sisi saa. Saa imenunuliwa imepelekwa pale. Wamesema kalamu ya kwenda kupiga kura hatuna, wameambiwa mtakuta kalamu huko. Sema hapana, tunataka yetu tutoke naye hapa. Kalamu imeenda. Wamepewa kila kitu. Kuna mama moja nimekuwa hapo juzi ameniambia yeye kwa hiyo campaign alipata 98,000. 98. Anasema anachukua anaweka hapa. Hapa anaingiza hapa mama. Anasema hii ni commercial na hii ni Barclays. Na ananyamaza. Pale Ruto amelete maendeleo ya 14.5 billion. Mpaka watu jirani pahali inaitwa Oljororok wanasema si Mwenyezi Mungu utusaidie uchukue hii mjumbe yetu uende naye huko mbinguni ndio pia tupate maendeleo kama jirani. Ile pesa taslimu 1.1 billion. Sasa tumepiga hesabu kwa ile 15 billion amepata kura 5,000. Na si ya Ruto, ni ya hii kijana anaitwa Mshina kwa sababu ni mtoto ya huko. Tumepiga hesabu kila kura moja imecost William Ruto 3 million pale Olkalou. That is how expensive the mountain vote is. Mjipigie makofi. Sisi hakuna mtu tena tutapatia mtu kura bure vile tulimpatia, si ndio? One vote is 3 million. Kura imeharibika. Amesema hapana, wacha tutoe fujo, hii kura iahirishwe, ndio tuone kama tutaongea na hii watu. Wamejaribu kupanga fujo, nimejua, nimetangaza, wamewachana naye. Siku ya uchaguzi mimi nimeambia watu, nimepata information hii uchaguzi itaharibiwa. So nimeambia watu filimbi ipigwe saa 9 na saa 10. Wale Wengine ikipigwa saa 9, wengine wanadanganywa na usingizi, wanarudi usingizi, piga tena. By saa 11 kila mtu yuko kwa laini. Sema mpige kura, ikifika saa 5 muachie hapo. Watu wametokea pale, wamama, imepigwa 57% by saa 5. Fujo imeanza. Askari wameletwa, wamevaa mask na bunduki ile mrefu na tear gas. Wamehangaisha watu ya Olkalou, lakini vijana na wamama wanakaa kwa laini, nasema piga sisi risasi kama wewe ni mwanaume. Wamekaa pale, imekuwa ngumu. Kufika saa 10 watu wametafuta mawe, wamekata miti, wamefunga polling station yote. Hii watu ya Ruto wakija askari wanakuta huwezi ingia. Kura imehesabiwa. Kijana amepata 35,000, Kasongo amepata 5. Hiyo ndio mlima Kenya. Sio ndio mlima? Na hakuna shida, itakuwa namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni rehearsal. Tunajiandaa sasa. William Ruto alikuwa anafanya rehearsal vile anaweza honga watu na aibe uchaguzi. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal vile tunaweza kula pesa ya Kasongo, tumnyime kura na tulinde kura. Sasa tumeheshimiana. Sasa tukiendelea uchaguzi inajulikana vile itakuwa. Lakini mimi niseme watu ya Kirinyaga, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, oh, watu ya Olkalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies. Sisi kama jamii tunataka heshima. Heshima ya jamii kwanza. Sisi hatutaki goodies. Tunataka bei nzuri ya kahawa na majani chai, tutajinunulia ile kitu ambayo sisi tunataka. Sisi hatuna haja na hizo vitu. Hizo vitu weka Sonko, peleka kwa watu ya ODM. Sisi kwanza utupatie heshima. Number 2, bei nzuri ya kahawa, majani chai, maziwa, mchele, avocado, makadamia, nyanya na ile vyakula tunalima hapa Kirinyaga. Sisi tukipata bei nzuri, hiyo mambo ingine yote tutajifanyia tukiwa na heshima. Hatuna haja na hizo vitu ya kupewa. Na nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi, mimi niseme watu wengi sana walinipigia simu wakiwa na wasiwasi sana. Oh, Riggy G, kwa nini hujaenda Olkalou? Tukishindwa si tutaibika sana kama Mbeere. Tafadhali, kwa heshima ya jamii, enda pale uongee na watu watupigie kura, huyu mtu asituchekelee. Hii watu wetu wakipewa pesa wapigie mtu ya Ruto, si tutaaibika? Hata kama Ruto amepeleka 1 billion, si upange sisi matajiri ya mlima tuchange hiyo pesa tushindane na huyu. Mimi nikamwambia bwana, hakuna wasiwasi. Hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima. I understand them. Na uchaguzi iko pale Olkalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is the contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, Akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Olkalou, hakuna kazi mimi nitafanya.